Connected.
Msanii Diamond Platnumz alisema ya kwamba itakapofika saa 10 kamili atatoa viingilio, aina ya viingilio, na pia atasema sehemu ambayo ticket zitapatikana. Sasa kweli imefika saa 10 kamili, ametoa listi ya viingilio na listi ya sehemu ambapo unaweza ukapata ticket. Na hizi hapa kama unavyoziona ni sehemu ambazo unaweza ukapata ticket na vile vile thamani ya ticket kwa ujumla. Kuna tiketi mpaka za 750,000, 500,000 na 300,000, si ndio? Kitu kikubwa ni kwamba aina ya sehemu ambayo ameweka viingilio ni sehemu tofauti tofauti, yani Vunja Bei, Sinza, Majuisi, Azizi International Barbershop, sehemu tofauti tofauti, Samaki Samaki, Wasafi Media, Mbezi Beach, sehemu nyingi ambazo kila mtu anaweza akapata ticket, si ndio? Sasa kitu kikubwa ambacho mashabiki wameenda kumwangukia Diamond Platnumz ni kwamba aina ya mfumo uliotumika kuandika pesa ambazo ni viingilio, si ndio? Unafahamu ya kwamba hata mimi nafahamu kwa elimu ambayo nimepitia kwamba kato katika pesa unawekwa baada ya 03, lakini mtu ambaye ametengeneza poster ya Diamond Platnumz kuna hii hapa ya Cheers 2023 ambayo itafanyika tarehe 31, si ndio? Ameweka mkato kwenye pesa baada ya 02. Maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye post hizo hapo ambazo amepost Diamond Platnumz kama unavyoona hapo. Nikianza na VVIP. VVIP table of 8 shillings ni 750,000, si ndio? 750,000. Lakini ukiangalia kiuhalisia 750,000 jinsi ilivyotengenezwa, ukiangalia haraka haraka unaweza kusema milioni 7 kwa sababu 7 imekaa peke yake na 500,000 imekaa peke yake. Sasa hapa ndicho ambacho watu wengi wameenda kureact na kusema kwamba Diamond Platnumz aliyemtengenezea poster ameharibu, yani ameikosea, na kwa nini Diamond hajapitia, ameiposti tu hivyo hivyo. Mimi najua unafahamu, hata mimi nafahamu kwamba 03 ndizo zinazosababisha mkato uwekwe. Sasa kama unavyoona hapo 0 ni 2 ndio mkato umewekwa, si ndio? Lakini kuhalisia hii ni shilingi 750,000. Alafu ukija kuna 500,000 ni yale yale 02 ndio akaweka mkato. 300,000 nayo ni yale yale 02 ndio akaweka mkato. Na alivyoposti hivyo akaandika na kusema hivi ndivyo viingilio rasmi vya show ya hii ya Cheers 2023 itakayofanyika katika ufuko wa Ramada Resort Dar tarehe 31 Disemba 2022, table booking contact, hivyo akaweka hapo, akaweka na vituo vyote akaviandika. Sasa hizi ni baadhi ya comment nitakusomea hapa, watu wameenda kureact. Huyu Simba Morogoro amesema Simba kasema. Wengine wamesema wanangu wa milioni 7.5, gonga like tujuane mapema. Huyu amesema Simba, hilo bango hapo kwenye kiingilio mbona vimikato vimewekwa ovyo ovyo, ameandika hivyo. Huyu mwingine amesema hii sio ya kukosa. Huyu amesema bora wewe ulazimishi watu wakanunue, kuna kibaba kinalazimishana na watu kwenda. Umeona hichi ndicho ambacho amekiandika kwamba Harmonize show yake alilazimisha watu wanunue, unajua unafahamu hiyo. Huyu amesema his digits vipi Bigi, mbona hatuelewi, ni laki ama ni milioni? Pitia posti vizuri Bigi. Hichi ndicho ambacho amekisema huyu, na kama unavyoona hapo. Huyu mwingine alisema nilitaka kuja ila nimehairisha. Huyu amesema Simba, huyu mwingine amesema Simba. Huyu mwingine amesema hesabu imekosewa hapo, kwa hizi koma muhusika aangalie arekebishe. Huyu mwingine amesema Simba. Mwingine amesema designer wa hii poster mambo ya numbers yanamsumbua sana, angalia hizo bei za viingilio kwa makini utayaona makosa. Huyu ameandika Simba, mwingine ameandika kaka umepona. Huyu mwingine ameandika na kusema kwamba fiti. Huyu mwingine amesema da, nilitaka tuje wawili, sema you know what I mean. Umeona ameandika hivyo. Huyu mwingine ameandika tunakusubiri Kigali. Huyu mwingine amesema Mungu akusimamie upone Simba, tuje tufunge wote mwaka pale Ramadas inshallah. Huyu mwingine amesema yani mimi nitoe pesa zote hizo, nikitoa niite mbwa, labda ingekuwa 3,000. Ameandika hivyo. Unaona hizi baadhi ya comments zikiwa zinasema kwamba Diamond Platnumz alomtengenezea poster ameharibu, yani ameharibu kwenye numbers, yani kuna viingilio ambavyo ameviandika 03 ndizo ambazo zinaweza kuashiria kwamba mkato unafuata, lakini kuhalisia ni kwamba hapa ameweka 02 ndio ameweka mkato. Hii ni Connected About Bongo TV. Pengine tusubirie labda Diamond Platnumz anaweza akahakikisha kwamba poster hizi anazifuta na kubadilisha na kuweka poster nyingine, lakini viingilio ni hivi hivi, kwa sababu kitu kidogo tu ndicho ambacho kimeharibu poster nzima na kuonekana ya kwamba hakukuwa na umakini wa kutengeneza hii poster. Hii ni About Bongo TV, subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Niandikie kwenye comment hapo chini unamshauri Diamond Platnumz, lakini pia huyu mtengenezaji wa hizi poster, kwa upande wako kama ingekuwa ni wewe ungefanya reaction gani? Kwa sababu hii inapunguza thamani na muonekano wa kitu kikiwa na userious. Mimi naitwa Dalan, like, subscribe, share, vile vile usiache kubonyeza kengele yako. Karibu.
About Bongo TV.